Napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza wahitimu wetu katika ngazi na fani mbalimbali. Muendelee kuonyesha njia kwa Watanzania wenzenu kwamba elimu ni msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Ni matumaini yangu kwamba mtasimamia misingi ya maadili ya taaluma mbalimbali mlizojifunza katika Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Misingi mkuu wa elimu mliopata ni kwa uzalendo, upendo, uadilifu popote mwendapo, ili kuleta faida na matunda mema kwa nchi yetu pendwa Tanzania. Nimefurahi kusikia hatua mbalimbali zilizochukuliwa na taasisi katika kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, hasa suala la kusomesha wahitimu kwenye ngazi ya shahada ya uzamifu, yani PhD. Hii ni hatua kubwa mno katika kuimarisha uwezo wa taasisi kutoa wanafunzi waliobobea katika fani mbalimbali. Pia nimefurahishwa na jinsi mlivyoweka mkazo kwenye mafunzo ambayo yanalenga kuwajenga wanafunzi uwezo wa kujiajiri. Hii ni azma ya serikali kuhakikisha elimu inaboreshwa na kuleta manufaa zaidi nchini. Ninafahamu kwamba taasisi inazalisha wataalamu wa fani ya ustawi wa jamii, na hii ni kada muhimu sana katika utekelezaji wa mipango ya wizara. Mengi yamefanywa na serikali kwa kuweka miongozo mbalimbali, na kwa wizara inaandaa miongozo ya utoaji huduma ya ustawi wa jamii zitakazowezesha watu binafsi na taasisi kutoa huduma hizo. Hivyo ni fursa kubwa sana kwa wahitimu wetu, na niwasihi msiache kutumia fursa hiyo kuanzisha huduma za ustawi wa jamii ambapo zinahitajika kwa kasi kikubwa ni kubwa hapa nchini. Mnajua sasa hivi tuna matatizo mengi au changamoto nyingi zinajitokeza kwa wananchi wetu ambao wanapata changamoto za ukatili wa kijinsia. Ukatili kila tukikukicha utasikia matukio mbalimbali yanayojitokeza kwa wananchi wetu, hasa wanawake na watoto. Kwa hivyo nyinyi leo mnahitimu, mkawe mabalozi, na ikiwezekana kwa wale wenye uwezo muweze kufungua ofisi za ustawi wa jamii kuwaelimisha wananchi wetu kuondokana na changamoto za kimaisha. Ni maisha tu ambayo yanayosababishia wananchi kuwa na misongo ya mawazo na kutokea ukatili wa aina mbalimbali, hasa kwa kina mama na watoto. Matatizo haya wananchi wakipata walimu wa kuelimisha na kuwafahamisha vipi waishi, waelekee wapi, sheria zipo, mahakama zipo, na nyinyi ndio wataalamu wa mwanzo mtakayemfikia mwananchi kumwelimisha na kumfahamisha. Na leo hapa mnafurahia kumaliza masomo yenu kwa ajili ya kufanya kazi hizo. Mmefurahi na sisi sote tumefurahi kuwa mmemaliza salama. Najua katika shule hapa mlipata changamoto nyingi na nyinyi, lakini yote ni kujifunza na mmeweza kustahamili na hadi leo mnamaliza kwa salama na amani. Kwa hivyo tuhakikishe na sisi tunapokwenda huko tuwe mabalozi wazuri kuhakikisha wananchi wetu tunawaelimisha, wanapata kujifunza kuondokana na changamoto na matatizo ya kidunia.
Napenda pia kukupongeza kwa jitihada kubwa na nguvu nyingi unazoendelea kuwekeza kila uchwao katika kutekeleza ipasavyo majukumu ya kuiongoza Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwani hata mahafali haya ni matokeo ya usimamizi mzuri wa wizara yako kwa Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku kuu ya mavuno ya kitaaluma kwa taasisi yetu.
Hivyo tunayo furaha kubwa kama wanajumuiya wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii kwamba tunavuna matunda ya kazi yetu kwa kuwatunuku tuzo mbalimbali wahitimu wetu ambao tumekuwa nao kwa vipindi tofauti tofauti kulingana na tuzo walizozisomea. Hivyo basi leo kwetu sisi ni siku ya furaha kubwa na tunaendeleza utamaduni wetu wa kufurahi pamoja na wahitimu wetu ambao wamefanikiwa kutimiza ndoto zao za kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna jumla ya wahitimu 2786 katika mahafali haya. Kati ya hao wahitimu 1955 ambayo ni sawa na 70% ni wanawake, na wahitimu 829 ambao ni sawa sawa na 30% ni wanaume, ambao watatunukiwa tuzo leo katika fani ya ustawi wa jamii, social work, fani ya mahusiano kazini na management ya umma, fani ya management ya rasilimali watu na fani ya uongozi wa biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika fani ya ustawi wa jamii tunao jumla ya wahitimu 1246 ambao wamefaulu na leo wanapata tuzo yao. Miongoni mwa wahitimu hao 937 ambayo ni sawasawa na 75% ni wanawake na wahitimu 309 ambao ni sawa na 25% ni wanaume. Katika fani ya management ya rasilimali watu tuna jumla ya wahitimu 977. Kati ya hao wahitimu 731 ni wanawake na wahitimu 246 ambao ni sawasawa na 25% ni wanaume. Katika fani ya mahusiano kazini na management ya umma tunao jumla ya wahitimu 302. Kati ya hao wahitimu 302, 142 ni wanawake ambao ni 47% na 160 ni wanaume ambao ni sawasawa na 53%. Katika fani ya uongozi wa biashara
Ninayo kila sababu kwanza ya kumshukuru Mungu kwa sababu kufikia hapa sio hatua ndogo sana. Pia nina furaha sana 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 kwa sababu sio wote wamefikia hii hatua. Cha tatu pia katika hii kozi yangu niliyosomea ustawi wa jamii, nimesomea jinsi gani ya kuelimisha jamii kuepukana na matatizo mbalimbali. Kwa kutumia taaluma niliyopata darasani na katika nje practical, nitahakikisha nimeiapply vizuri katika kuelimisha jamii jinsi gani ya kuepukana na matatizo mbalimbali au jinsi gani ya kujikwamua kiuchumi. Pia vijana tukitegemea sisi asilimia kubwa hatuna ajira, tunategemea jinsi gani pia tumefundishwa kama wanafunzi tuweze kujikomboa sisi kama wenyewe, tusitegemee ajira, tuwe sisi wenyewe tegemezi. Pia kwa itakuwa ni chanzo na mimi kwenda kuelimisha jamii jinsi gani ya kujitegemea.
Ninamshukuru sana Mungu kwa kukamilisha hatua hii. Nina mpango wa kuendelea baadaye, lakini kwa hapa ambapo nimefika, nataka kutumia taaluma hii kuwasaidia Watanzania wenzangu, especially makundi ya watoto maalum ambao wamesahaulika. Wako watoto wa mitaani, viko vituo vya watoto yatima. Ni sehemu ambazo napenda sana kufanya kazi, na ni wito wangu kwa watu wengine ambao wananisikia. Wengi wanahudumia watoto lakini si katika utaalamu. Kwa hiyo tunawaita waje chuoni hapa ustawi wa jamii ili kuweza kupata kozi hii ya ustawi itakayowasaidia kufanya kila kitu kwa ubora na kwa uzuri.